Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Inawezekana mtu wa Mungu unataka uzidiwe na utajiri, uzidiwe na mafanikio, uzidiwe na hekima, uzidiwe na ushindi. Lakini inawezekana hujajua mahesabu, nifanye nini? Nifanyeje? Niishi maisha gani? Mbona mimi napambana, naomba, na kesha, nafunga, lakini sipati majawabu, sipandi, nazidi kuporomoka, sipati kibali, bali nazidi kupoteana. Ni siri gani ambayo nahitaji? Kusoma kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 10, nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini mwako, mafuta mfupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na shinikizo yako yatafurika divai mpya. Kwa kumbe unaona hapa mafanikio ili yaweze kukuandama lazima ukumbuke kutoa malimbuko ya mazao yako, ya biashara yako kwa jina la Yesu. Lakini pia umheshimu Mungu kwa mali zako. Lakini pia amesema usiwe mwenye hekima machoni pako, bali uache kutenda uovu. Hapo ndipo mwili wako na afya yako itaimarika. Watu wengi tunashambuliwa na magonjwa, lakini hatujui mahesabu ya kuwa na afya njema. Watu wengi tunakosa tumaini kwenye maisha kwa sababu hatujawahi kumkiri yeye ili ayanyoshe mapito. Kumkiri yeye ina maana ni ile hali ya kuondoa hofu, kuondoa mashaka, kuondoa maswali juu ya Mungu. Watu wengi huwa tunaingia kichwa lakini miguu tunaiacha nje, au tunaingia mguu nje mguu ndani linapokuja swala la kumtumikia Mungu na kumwamini Mungu. Unapokuwa unapitia changamoto, unapokuwa unapitia vikwazo, au unapokuwa umekata tamaa, lazima ifikie hatua ujue kwamba msaada pekee ambaye ataweza kukusaidia hayo yote ni Mungu. Unapokuwa umeamini 100%, Mungu atatuma watu. Muda mwingine unaweza ujiulize maswali, Mungu atashukaje kutoka mbinguni na kuja kutenda kitu kwenye maisha? Mungu anaweza atumie watu, Mungu anaweza kutenda muujiza, Mungu anaweza kufanya chochote, kwa sababu akili ya Mungu iko juu ya akili zote. Tukiweza kujua siri hii, basi nakupa uhakika ghala zetu zitaongezeka, tutazidi kumpendeza Mungu, tutayanyosha mapito yetu, yatakuwa salama, kwa sababu yeye atatutia nguvu na kuyanyosha kwa ajili yetu. Leo ukigundua siri hii, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.